Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya. Kwa ufupi, si tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya katika mechi ya tunajua mechi haitokuwa rahisi hata kidogo kutokana na ubora wa Yanga. Kwa hiyo na sisi tumejipanga vizuri, tukufanya vizuri katika mechi iliyopita, tumekwenda kukaa na wachezaji, tumeelezana. Kwa hiyo tumekubaliana wote kwa pamoja twende tukafanye kile kitu ambacho tumejifunza, tuhakikishe kabisa tunapata matokeo katika mechi ya kesho. Yeah.
Nusu fainali ambayo mmecheza dhidi ya JKT Queens mlipoteza kwa idadi kubwa ya magoli 5. Umeangalia mapungufu yako kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga Princess?
Yeah, ni kweli ni mechi ambayo tulifanya makosa makubwa sana na tuliadhibiwa kutokana na makosa yetu. Lakini tumeelezana, tumekubaliana kwa pamoja, twende tuhakikishe kabisa makosa yaliyojitokeza katika mechi iliyopita katika mechi ya kesho hayatokuwepo tena.
Nini ulikiona baada ya kipindi cha kwanza kuruhusu goli zote 5, lakini kipindi cha pili baada ya mabadiliko ya haraka haraka ukaweza kumudu kuhakikisha kwamba hauruhusu goli lolote kwenye kipindi hicho cha pili?
Ni umakini, yani wachezaji walipoteza umakini na kuna mpango mkakati ambao tulikuwa tumeupanga, kwa hiyo hawakufuata namna kama ambavyo tulivyokubaliana. Na tulivyoenda katika vyumba vya kubadilisha nguo, nadhani mliona tulikuja ni tofauti na tulivyocheza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni matarajio yangu tutaanzia pale tulipoishia kuhakikisha kabisa tunaupa mwendelezo, hasa tulipokuja kipindi cha pili kuhakikisha tunafanyia kazi yale mapungufu yaliyojitokeza na tunafanya vizuri zaidi katika mechi ambayo iko mbele yetu kesho, tuhakikishe kabisa tunachukua tena hiyo nafasi ya tatu.
Asante kocha. Maswali? Yes.
Kocha, mechi iliyopita dakika 45 ruhusu magoli matano, lakini kipindi cha pili ulifanya mabadiliko matatu ambayo dakika 90 zilipomalizika ruhusu tena goli. Nini ambacho umewaambia wachezaji kuelekea katika mechi ambayo inafuata? Maana inaonekana umakini mechi ya kwanza ulikuwa mdogo.
Ni kweli, yani kilichotokea ni baadhi ya wachezaji kupoteza umakini na wenzetu walikuwa imara zaidi, wakatumia makosa yetu wakatuadhibu. Na tulivyoenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, nadhani tulielezana na tulivyokuja tulikuja vingine. Kwa hiyo sitarajii yani kile kilichojitokeza katika dakika 45 za mchezo uliopita kitatokea katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu.
Swali lingine? Swali lingine? Kocha, asante.
Shukran sana.
Na naomba Amina, karibu. Amina, karibu. Kesho mnacheza mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Yanga Princess baada ya kupoteza nusu fainali. Kiu yenu ni nini kuelekea kwenye mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu kesho?
Kiu yetu kubwa ni kutaka kuwa mshindi wa tatu. Japo mechi ya kwanza tulipoteza, ila sio kwamba tumepoteza tena, kwa sababu mechi ipo ambayo kesho tunaenda tena vitani kupambana. Tumejipanga, tumesikiliza maelekezo ya mwalimu uwanjani tulipokuwa tumeenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo naamini jeshi langu na wachezaji wenzangu pamoja tutarekebisha vile vitu ambavyo tulivyoweza kukosea katika mechi ya kwanza, kipindi cha kwanza. Naamini tutaweza kupata pointi tatu muhimu na tutaweza tukawa mshindi wa tatu.
Baada ya kupoteza mchezo wa nusu fainali ya kwanza na mkaona sasa tunakwenda kucheza mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Yanga Princess, wachezaji wenzako, nini ambacho kilikuwa kikubwa ambacho mlikuwa mnakigusia kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Kikubwa ni yale makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya, tulikuwa tunahimizana yasijirudie tena, kwa sababu katika mchezo wa kwanza, kipindi cha kwanza ni kweli yani hatukuwa mchezoni na hatukusikiliza yale ambayo tulikuwa tumefundishwa na mwalimu. Ila kipindi cha pili tulivyoenda dressing, tumesikiliza maelekezo ya mwalimu, tulivyorudi uwanjani tulifanyia kazi. Kwa hiyo naamini hakitajirudia tena, tutaenda tutapambana kama tulivyopambana kipindi cha pili.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana.
Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari hiyo.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.